Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba tumepata matokeo. Inshallah tunaangalia mechi nyingine, lakini hatuwezi kuangalia mechi ya mtu.
Haziwahusu yani.
Haiwezi kutuhusu mechi ya mtu.
Mnacheza zenu.
Tunacheza zetu, hesabu tutajua mwisho huko.
Kila mtu ashinde zake.
Mwisho wa siku hesabu itakwenda kuamua.
Itawafaa. Okay. Wanajivunia kuto kuruhusu goli kwenye michezo yao yote ambayo wameicheza, kwa maana watani wenu Young Africans. Kuna namna hii inawatia unyonge.
Ni ngumu sana kuwazungumzia. Sisi hatutunyonge kama Simba. Nimesema kikubwa wana Simba tunaangalia Simba yetu. Hatuwezi kukaa kumwangalia mwingine nini anafanya. Tunaangalia kwamba sisi nini tunafanya. Sisi tunahitaji point 3. Leo watu wengi mnashikilia tu kusema Simba nani Dar es Salaam Young Africans hajaruhusu goli. Mbona hamsemi mastweka Yanga wafungi? Waandishi, hamjui hilo? Kuna watu wanalipwa zaidi ya milioni 36 kwa mwezi. Wanafunga. Mbona hamjadili hilo?
Wao wanasema wapewe muda.
Basi endeleeni kuwapa muda na nyinyi endeleeni kuwa na subira, watafungwa tu.
Swala la muda tu.
Bwana Kisugu, mchezo wa leo Simba imepata ushindi, imerudisha morali kwa mashabiki pamoja na wachezaji. Unafikiri inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kurudisha Simba kwenye reli za ubingwa, kwa maana ya baada ya kuwa down pointi 5 baada ya mchezo dhidi ya Mtani?
Mimi naamini kwanza hakuna Simba iliyotoka kwenye reli. Haipo. Simba bado tuko kwenye reli, Simba bado tuko kwenye target zetu. Ila tunakubali Simba tumepoteza pointi ngapi? 5. Lakini kupoteza point 5 haiwezi kutoa kwenye target zetu. Moja target ya Simba kuona namna hii tunakuwa mwaka huu tunakuwa mabingwa. Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu tuendelea kuisupport team, vijana watapambana, tutaendelea kuwa mabingwa.
Mara wakati mnaanza kutumia uwanja huu mlianza kwa ushindi wa magoli mengi, na leo tena tumeshuhudia mmeanza kwa magoli mengi baada ya kuwa mnapata goli moja mara mnapoteza. Tutegemea kuiona Simba inaendelea kufunga magoli mengi kama
Inshallah kikubwa dua na sala. Kwa sababu mwalimu wote siku zote anachokuja cha kwanza kuangalia defense yake anaitengeneza vipi. Akitoka defense anakwenda kuitengeneza midfield. Akitoka midfield anaangalia mastrika wake, si ndio? Inshallah dua, goli nyingi utaziona. Unazitamani mama?
Natamani.
Utaona, utasubiri.
Sawa, tumemwona pia Zimbwe leo ameanzia bench bwana, lakini hamjapata ile mushke mushke. Tumeona rotation kubwa ya kikosi chenu cha Simba. Unazungumzaje kwenye hilo?
Jambo tumpongeze mwalimu. Anajua namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu na anajua namna ambavyo kufanya nini? Rotation ya wachezaji wake. Na imani mmeona tumecheza mechi zaidi ya 7 ndani ya siku 16. Tupongezeni, tunafanya kazi kubwa, tunapambana. Na hata hivyo tunavyozungumza nanyi, kuna mechi inakuja nafikiri tarehe 29, si ndio? Na JKT Tanzania tuna wachezaji 28. Kila mchezaji aliyoajiriwa Simba kazi yake kuitumikia nini? Simba. Na ndio maana mwalimu anaangalia hii game, nani aanze nani asianze. Leo ameanza Jean Charles Ahoua tumeona. Ameanza Nouma tumeona. Wana Simba tumelizika, tumepata point 3. Tunawapongeza vijana wetu wamepambana.
Goli la Debora Fernandes Mavambo, bao la tatu na la kufunga kabisa katika mchezo wa leo. Kisugu, nalionaje?
Magoli yote mazuri, hakuna goli baya. Magoli matatu mazuri mazuri ya Simba. Goli la kwanza Shomari Kapombe, fullback ya kulia anapanda juu, anakuta mpira ambao ulibounce unagonga kwenye chuma anauweka. Safi kabisa. Jean Charles Ahoua mwalimu anamuingiza ndani ya dakika 2, anachukua mpira anaweka kwenye kamba. Mwishoni Debora Fernandes magoli yote mazuri shehe, matamu. Wewe kuyapenda? Mbona unasema la Debora tu? La Shomari kulipenda? Magoli yote mazuri.
Na wale ambao wanazungumza kuhusiana na ishu nzima ya Mukwala kukosa magoli, lakini kwa upande wa pili wanazungumza wale ambao wanazungumza kwamba Prince Mpumelelo Dube pamoja na Mukwala wale wanataka kukompea, huyu hajafunga.
Hawa kikompea hawajaenda shule. Sasa hivi ukiweka wafungaji bora Mukwala na Dube, nani anaongoza?
Nani?
Mukwala na Dube ukiwaweka kwenye ligi kwenye magoli, nani anaongoza?
Nani? Nani anaongoza?
Mukwala na Dube ukiweka kwenye ufungaji bora kwenye ligi ya NBC, nani anaongoza?
Nani sasa anaongoza?
Nani anaongoza?
Anaongoza ligi.
Yaani nyinyi waandishi hesabu hamzijui?
Tunaongoza wewe.
Nimesema kwa ufungaji bora wakiwekwa kwenye ligi ya NBC kati ya Mukwala na Dube, mfungaji bora nani?
Nani sasa si useme?
Nyinyi si mmeuliza?
Dube ana.
Nyinyi si mmemkopea kati ya Mukwala na nani? Na Dube. Nyinyi wenyewe mmekompea. Mimi nakuulizeni nyinyi waandishi, kwenye ligi ufungaji bora Mukwala na Dube tunawaweka sasa hivi, nani mfungaji bora?
Mukwala ana goli moja, Dube ana.
Kwa hiyo huwezi kukompea hata siku moja Dube na Mukwala. Mukwala bado yuko juu.
Dube ameshafunga goli 14 katika ligi kuu.
Mwaka gani huo? Amefunga nani Mukwala amefunga goli 20 kwenye ligi ya Ghana.
Watu wanashindwa kucompare.
Nasema hivi mwandishi, wewe umezungumzia magoli ya mwaka jana 16. Mimi nakupa magoli 20 ya mwaka jana ya nani? Nani yuko juu?
Lakini Dube ni ana experience na ligi kuu ya NBC, lakini pia ameshafunga goli nyingi.
Sasa ndio tumpongeze mwenye experience ana goli, asiyekuwa experience ana nini? Huwezi kukompea watu hawa.
Lakini Dube watu washaona ubora wake kuliko bado Mukwala.
Na sisi Simba tumeona ubora wa Mukwala ndio maana tukamsajili.
Lakini bado hajaonyesha kile ambacho amewahi kuonyesha.
Kwa Simba sisi katuonyesha, kashatufungia goli kwenye ligi.
Sasa goli moja Kisugu
Goli moja kama hili dogo, je, Dube analo?
Dube hana.
Basi nani zaidi kati ya Dube na Mukwala?
Lakini Dube ni striker wa klasi ya juu kuliko Mukwala.
Kinachojulikana kwamba klasi ya juu ni nini kwenye ligi ya NBC?
Fomu ya mchezaji.
Nasema hivi, kama fomu ya mchezaji basi tumzungumzie Ateba. Ana fomu mzuri ya uchezaji kuliko Dube, unasemaje?
Sawa, lakini Ateba fomu yake ni ya muda mfupi.
Bwana waandishi, niwashukuru sana. Asante sana.
Ni Chris Mushimba Mugalu aliyochangamka.
Fernandez ulimbatiza jina gani Fernandez?
Debora Fernandez Mavambo aka Alipaguti, mtu mbadi, mtu anaelewa haya.
Shughuli ipo.
Yupo na fununu nimezipata, anatakiwa na Liverpool.
Huyu Debora Fernandez.
Debora Fernandez Mavambo anapiga nimepata taarifa, lakini nitamwambia yote atakayebaki, sisi inshallah tutafanikiwa tu kakangu.
Liverpool wanamtaka. Sasa Jean Ahoua ndo atabaki. Mtafika kweli nchi hadi na wakati Fadlu Davids anasema kuna marekebisho yanatakiwa dirisha dogo.
Ni mwalimu yeye anachotaka ni matokeo mazuri. Kwa hiyo Fadlu kwanza amebadilisha timu. Na wapo asilimia kubwa na sema wenzangu walikuwa wanasema tutulie, tunaijenga timu. Lakini mimi ninachosema feni tayari liko upande wetu tu kakangu.
Ubingwa upo.
Unauliza makofi miaka zamani ile polisi sasa.
Mechi ya 8 hiyo. Pimpin Kamara unamtazamaje kwa nafasi yake ambayo hivi sasa Ayub Black Lady ameonekana akiwa mazoezini na pengine labda tukamuona akisimama kwenye milingoti mitatu?
Nashukuru kwanza technical bench, hasa mwalimu wa magolikipa, kipa yote ambaye alikuwepo Simba Sports sasa hivi ana weledi wa hali ya juu na ana uwezo wa kucheza football. Kama mimi nimefarijika sana, ndio maana anakuwa anatamba. Naamua leo niseme leo tumepiga pira gani, si mara pira Zuchu, mara pira Zuku Mselebende, mara njata njata. Hili linatokana na technical bench. Fadlu David Guardiola mwembamba, jinsi alivyotengeneza timu. Timu imekuwa na discipline, hii imelafuafu ile ya njano njano sio kivile. Unajua unapokuwa na mchezaji mwenye quality ya juu, sio lazima acheze rafu, inatakiwa yeye ndo acheze rafu. Ndio Simba Sports. Ukiangalia Simba Sports mpaka hapa tulipofikia ndio timu pekee tunaongoza kupiga pasi nyingi, timu pekee hatuna mikadi mikadi ya njano, timu pekee ikicheza inakupa burudani. Hiyo ndio Simba Sports. Back to back tunaenda nazo mdogo mdogo, ndio zetu. Na slogan yangu inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi kakangu.
Nikushukuru sana.
Pamoja pamoja tuzalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Msalimeni.